Matokeo ni 1-0. Goli la penalty ya Meddie Kagere linawapa furaha. Kwako ni furaha kubwa ama furaha yako ikoje kupata goli moja dhidi ya Tanzania Prisons ambao mwaka jana mlipata pointi moja tu, sasa hivi mshapata pointi tatu?
Kwanza niseme tunamshukuru Mungu mpira.
Matokeo ya mwaka jana dhidi ya Tanzania Prisons mlikuwa mmepata pointi moja tu kati ya mechi mbili. Sasa hivi mechi ya kwanza hii mnapata pointi tatu. Neno lako pia liko vipi?
Kwa kiukweli nani kocha ataangalia mapungufu ya mchezo, tutafanyia kazi kwa mechi nyingine itakayokuja, lakini tumepata ushindi na washabiki wa Simba na wapenzi wa Simba tunaondoka kama tukiwa hivi kifua mbele. Kwa hiyo tuna furaha.
Safu ya ushambuliaji wa Simba unaionaje mpaka sasa hivi?
Iko vizuri, iko vizuri, mapungufu ni madogo madogo ambayo kocha atafanyia kazi, lakini sio huyu bwana ametumwa na.
Tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Tunaenda kwenye michuano ya kimataifa. Na kauli mbiu ya mwaka jana ilikuwa KwaMkapa hatoki mtu. Mwaka huu tunaweza tukaiona kweli KwaMkapa hatoki mtu?
Ndio, kwa sababu kikosi ni kile kile, hakijabadilishwa mtu, kasoro mchezaji mmoja. Kwa hiyo mchezaji mmoja hawezi kuonekana ni pengo katika kikosi kile. Simba kikosi kipo imara na tunaamini tutafika mbali inshallah kwa nguvu za Mwenyezi Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.
Asante.
Simba Isa, leo Simba anapata matokeo bao 1-0, lakini kwa penalty.
Naam.
Mashabiki wengi wanaonekana hawakuridhika na ushindi ambao Simba amepata.
Ushindi mzuri, ushindi wa kibabe, ushindi wa lazima na ushindi ambao wa kiume, na ni sheria ya mpira. Penalty ni sheria ya mpira. Kila mchezo una sheria zake. Mtu kanawa na ukinawa pale sio kwenye chakula pale. Pale ni nje, ni ndani ya box. Ndani ya box ukinawa lazima penalty. Na sisi kama wana Simba leo hii tumepata furaha kubwa, timu yetu kupata hamasa na tumerudi kwenye ligi sasa. Na tuwaambie kabisa kuna baadhi ya vijana wanatumwa tumwa na utopolo waje wamevaa jezi za Simba afu waongee maneno sio, wanaongea maneno ya uongo uongo. Tunawajua, tunawafahamu kwamba ukija umevaa jezi ya Simba na ukaongea maneno wewe sio Simba. Na waache mambo hayo na waache kuwa utopolo wa mchongo. Tunawajua sana, waache mchongo mchongo. Ukiwa uko utopolo kwa utopolo huko, lakini ukiwa uko Simba kuwa Simba. Na shabiki wa kweli yoyote utamuona uwanjani. Ukimwona uwanjani shabiki wa kweli utajua kama huyu ni shabiki wa kweli na shabiki mkubwa sana. Yaani watu hatuwezi kuwa na mashabiki ambao hawaeleweki. Na timu ambayo ina forward bora na forward wenye nguvu ni Simba. Na timu ambayo ina striker ambaye Tanzania mwenye mafanikio makubwa ni Boko. Boko anajua bana, utaongea ongea mengi, lakini Boko ndo forward ambaye anaelewa nini anachokifanya na anasaidia timu. Swala la mistake la mchezo tu wa kawaida.
Watu wamekuwa na sasa, mashabiki wa Simba walikuwa wakilalamikia sana safu ya umaliziaji, mastriker hawafungi magoli. Hii unaizungumziaje sasa hizi?
Hii naizungumzia kwa watu wa mashabiki, ni haki yao kulalamikia. Lakini najiuliza sana swali moja. Hivi Utopolo walikuwa na hali gani kukaa miaka 4 bila ubingwa? Sisi kukaa tu matokeo haya hatuna raha. Sababu tushazoea sisi kushinda makombe, ubingwa. Kwa hiyo watu wa Simba hawajazoea shida. Lakini Utopolo wamezoea shida. Unakaa miaka 4 bila kuchukua kombe kweli? Miaka 4. Yaani hili ilikuwaje? Kwa hiyo matokeo haya ya Simba sisi hatufurahi nayo, ni madogo sana. Na ndio maana unaona FA mtu kala nyingi, kwa sababu ukijiita mwa Dar es Salaam mbele ya Simba unakula sita, kama vile alianza Utopolo kula sita miaka iliyopita iko. Kwa hiyo sasa sisi Simba nia yetu ni ubingwa, na tupoteza mechi ila sio ubingwa. Tutashinda kwa wakati, tutawakilisha nchi kwa wakati, na watu waombee tu wa Tanzania kwamba timu hii kubwa kama Simba tayari ishakusaidia wewe Utopolo, wewe timu gani, kwamba tunachukua timu 4 mwakani zinakwenda. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana. Nikuombea tu Simba. Iombee Simba hapo ulipo, na ukiwa shabiki wa kweli sema Simba iende mbele, kwa sababu Simba ndio timu ambayo inashinda mechi za kitaifa, hakuna timu nyingine. Yeah.
Toka Mapinduzi kwenye ligi hii ndio mechi yake ya kwanza. Amecheza mechi tatu, amedraw moja, amepigwa mechi mbili. Hii ni mechi ya kwanza toka kupenda Mapinduzi Cup Simba anashinda. Huu mwendelezo unauona utaendelea kuwepo?
Kwanza furaha ya mpira, mtu ashinde, adraw na afungwe. Na ukiona kama Simba hanunui mechi kama Utopolo, Simba anafungwa, ana draw na anashinda. Ndio mpira, raha ya mpira ndio hivyo.
So muonjani ndio naona matokeo yangu mfukoni. So ndugu zetu ni utopolo mechi ambayo ya FA hadi half time ulimi hapa. Wameenda kule wameongea na watu, imetoka hela, wanaingia hasara. Hamna cha hasara, usiingie hasara. Simba kishakusaidia mwakani akiwa mshindi wa pili, mimi nambeba tu. Nambeba tayari nishamsaidia, kwa hiyo asiingie hasara. Ubingwa wa hasara ameongea Mheshimiwa Jakaya, ubingwa wa hasara ufiki sehemu yote. Utacheza mechi na wanaojua utafungwa. Kwa hiyo waache utopolo kununua mechi, waache utopolo kwenda na matokeo mfukoni. Timu inatakiwa ifungwe, ishinde, draw. Angalia mpira, acha watu wacheze, acha watu wajue. Kwa hiyo ndugu yangu, sisi kama wana Simba tunafurahi sana na timu ni kubwa, na ukweli ni kwamba sisi ndio mabingwa.
Kwa mwenendo huu unauona, kwa sababu mashabiki wengi wanatuona hapa baada ya mechi, mashabiki wengi wanalalamika sana sana sana. Unahisi kwa nini mashabiki wa Simba wengi wana hofu?
Sio au sio mashabiki wa Simba, au ni Yanga utopolo, au ni mchongo, utopolo mchongo ambao wanakuja hapa wanavaa jezi za Simba kufanya ni Simba, sio Simba hao. Shabiki wetu wa Simba halalamiki.
Rafiki yako Mwijaku sasa hatokei uwanjani, lakini wewe unatokea.
Yuko busy na kazi zake. Yuko busy na kazi zake.
Kazi gani hizo?
Si ana kazi zake bana, ana kazi zake, ana kazi zake.
Bwana Haji Manara anakuambia kwamba Yanga ndiyo timu kubwa Afrika Mashariki.
Yeye anajua timu gani ni bora, timu gani iliyompa jina, timu gani iliyombrand, anaijua. Simba ndio imembrand. Hakuna sojua hilo. Sema tu kwa sababu unajua tena njaa sio nzuri.
Unahisi kwa nini Manara anafanya hivyo?
Njaa. Njaa anatakiwa sana sana.
Unahisi Manara bado anaipenda Simba?
Na juzi hapa nilipigwa simu na mtu mmoja alilala akaota. Kagere! Akaambiwa hauko Simba.
Manara.
Aliota yeye, aliota. Kwa hiyo sasa njaa sio nzuri. Sisi tunamsaidia huko alipo, hale apate kula. Apate kula.
Wanasema Manara ameondoka na bahati yake pale Simba. Baada ya
Hapana, sio kweli. Angechukua Mapinduzi. Sasa kwa bingwa mtetezi wakamtoa. Sisi tushachukua ndoo. Sisi mwaka huu tuna ndoo tayari.
kwa staili unahisi ubingwa mwaka huu
Sio ubingwa upo. Tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa, tunachukua ubingwa na wa shirikisho.
sasa upo wakati mtani wako anazidi kushinda?
Ndio mpira, ashinde na amenishinde, tuchukue ubingwa.
Sasa atakuwa kakuacha pointi akishinda zake zote mechi zake zilizobakia.
Hawezi kuniacha. Mimi nampiga mechi moja iliyobakia, nitampiga na atapigwa na watu wengine. Tuko hapa. Hana timu yule.
Bwana, hujai kufikiria hata siku moja kumhamisha Baba Levo aje Simba?
Balevo sio mtu wa mpira. Sio mtu wa mpira.
Yanga lakini.
Utopolo. Tutawakilisha nchi kwa wakati na watu waombee tu wa Tanzania kwamba timu hii kubwa kama Simba tayari ishakusaidia wewe utopolo, wewe timu gani, kwamba tunachukua timu 4 mwakani zinakwenda. Kwa hiyo Simba ana kazi kubwa sana. Ni kuombea tu.